Guys, how are you? Think you're fine. Okay, leo kuna jambo fulani hivi natakiwa niliongelee kidogo, kunahusiana na mambo ya jandoni. Sasa guys, kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi tuvijue sisi kama wanaume ili tuweze kuweka baadhi ya mambo yetu sawa. Jandoni leo kuna issue moja ambayo inabidi tuielewe katika maisha ya kawaida. Hivi vitu vipo na huwa vinatokea, kwa hiyo lazima tujiwekee mikakati ya kuweza kufanya au kutekeleza kabla tujaingia kwenye majukumu mengine makubwa. Haya, kabla hujaingia kwenye ndoa, kabla hujaanza kuoa au hujaolewa, hebu hakikisha kabla hujaenda kuoa au kuolewa, vile vitu vyako vyote ambavyo umejiwekea malengo. Kwa wale watu ambao wanajua namna ya kujiwekea malengo na mtu unakuwa na vitu vyako ambavyo unatamani kuvifikisha, uvifanye kabla. Sawa? Yaani uvifanye kabla. Najua kuna watu wengi unaweza utakuta mtu anaoa, yupo chuoni labda anasoma au yupo wapi au wapi. Anakwambia, mwingine anakwambia bwana, mimi ngoja nioe afu baadhi ya vitu nitakuja kuvifanya nikiwa nipo kwenye ndoa. Ni kweli, ni kitu kizuri sana, lakini inabidi ukumbuke kitu kimoja. Ukishaoa, bahati nzuri ukabarikiwa kupata watoto, kinachotokea utauchukua muda mwingi sana kutofanya yale mambo yako binafsi, bali kuangalia watoto. Sio kwamba hautoweza kufanya, lakini muda mwingi sana utakuwa unawahudumia watoto. Na wakati ukiwa unahudumia watoto, kumbuka na umri wako nao unaenda. Kwa hiyo inamaanisha unaweza ukajikuta labda kuna baadhi ya vitu ilibidi uvifanye kabla labda ya miaka 30 au kabla ya miaka 35. Unashangaa unakuja kuvifanya ukiwa zaidi ya muda huo. Kingine, kuna vitu vingi sana ambavyo ukiwa peke yako kabla hujaingia kwenye majukumu ya ndoa, unao uwezo wanaita ile 100% au wanaita kwa jina lingine ambalo wanalitumia wana undivided attention. Yani unaweza kufocus kwa iko kitu kwa zaidi ya yale masaa ambayo unatakiwa kuyafanya. Maana yake unakuwa na focus, unafanya kile kitu kulingana na ile kitu ambacho unakiweza, unafanya kwa moyo wako wote na unakitekeleza vizuri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hauna distraction nyingine. Kuwa na girlfriend na boyfriend ni vitu viwili tofauti kuwa na mke. Sawa? Boyfriend na girlfriend ni tofauti na kuwa na mke, yani kuwa umeolewa, kwa sababu kule kuna majukumu mengine. Boyfriend na girlfriend mnaweza msikutane labda siku mbili, siku tatu, hata wiki, that's fine. Lakini mke na mume kila siku mpo nyumbani. Na kuna baadhi ya hawa wake zetu na baadhi ya wanawake ambao waume zao inakuwa ni shida mtu kumuelewa. Kwa mfano labda bwana, mimi kuna kitu fulani nataka nikikamilishe. Mtu mwingine unajua tumeelewa katika mazingira tofauti na makuzi tofauti. Kwa hiyo wewe kwa kweli kile kitu kinawezekana ikawa muhimu, lakini kwake sio muhimu. Akawa anakushangaa, huyu mbona anang'ang'ania hiki kitu wakati sio muhimu? Lakini inawezekana wewe kumbe unasema hivyo kwa sababu umeangalia future, umeangalia hali halisi ya mbeleni kitatokea nini. Kwa wewe saizi unajipanga ili kuweza kufanya your, yani wanasema ya siku zako za mbele kuwa bora zaidi kuliko hizi za saizi. Kwa hiyo ili kuweza kukamilisha malengo yako, hebu ngoja nitolee mfano mmoja. Kuna kwa mfano labda mtu unataka kwenda kusomea masters, umeshamaliza labda bachelor, hizo umepata kazi au haujapata kazi, unataka kwenda kusomea masters. Kinachotokea nini? Watu wengi wakishaajiriwa tu pale, anakuwa tena ile mipango kwenda kusomea masters au wengine kuchukua CPA au nini, wanaisitisha, wanaingia kwenye majukumu ya kuoa au kuolewa. Sawa. Kwa mwanamume ukishaoa, utashangaa ndani ya siku kadhaa mtoto anakuja. Mzee, yani ile nguvu ambayo ungeweza kuitumia ukiwa peke yako ya kuweza kusoma kupata CPA yako, utashangaa lazima wewe unagombana na mke wako kila siku, kwa sababu muda mwingi utautumia kwenye kusoma, alafu mama watoto au mama chanja unakuwa haumpi muda. Ataanza kuleta complain, mtaanza kugombana. Vile vile kwa mwanamke, ukishazaa tu, yani ile hali ya wewe kuanza kuja kusoma tena hapo inatoka. Maana yake labda mpaka usubiri mtoto akue kidogo awe mkubwa ndo uanze, kwa sababu kwa wale ambao hawajabarikiwa kuwa na watoto, jamani, kulea sio mchezo. Kulea sio mchezo. Yaani kulea ni kazi kubwa kweli kweli. Ndio maana kwa wenzetu nchi za nje Mtu ambaye analea nani, wale manani wanaitwa, huwa wanananiliwa hela nyingi sana. Manani, yani kule nani ni mfanyakazi wa ndani, kwa sababu kuna nani ya sister afu kuna nani ya mfanyakazi anaye wahudumia watoto. Kwa hiyo huwa analipwa, yani kama anaajiriwa vile, ana haki zake za kuajiri na nini na nini. Kwa hiyo kulea ni kazi kubwa sana. Tena sasa watoto wakiwa wadogo wanakuwa wanaumwaumwa mara kwa mara, wana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo utakuta muda wako mwingi upo kwa mtoto na huwezi kusoma kwa sababu utajikuta usiku tu ile kama mwanamke usiku wewe, yani maisha yako yote usiku inakuwa muda wote unakuwa unafanyaje? Unaamka kwa ajili ya mtoto, mara amelia, mara amekojoa, mara amepata haja kubwa, ibidi mnyonyeshe, yani ndio hivyo. Kwa utashangaa concentration yako inakuwa haipo, na hata kama ukijitahidi usome kipindi una mtoto mdogo inakuwa shida sana. Labda akashaanza kukua kua hivi, kanakuwa kidogo kanaweza kenyewe kuendelea na vitu vingine, wewe mwenyewe unaweza ukafanya mambo mengine. Kwa hiyo ushauri wa bure ambao nawapa watu wote, vijana wote, ukiwa unataka kufanya mambo yako, usiwe na haraka ya kuoa au kuolewa kama una malengo yako, lakini labda kama malengo yako ni kuoa na kuolewa, that's fine. Pata kazi yako, endelea tu, na unaweza ukajiendeleza aidha kimasomo au kwa ajili ya kitu kingine chochote kidogo kidogo, sawa. Lakini usiharakie majukumu, sawa. Watu mkiwa mna miaka 25, 22, 23 mpaka 26, 26, 20, fanya mambo yako, yani kamilisha yote, yani hakikisha umekamilisha. Unasema bwana hapa, bwana mimi hapa, hapa ndo kwangu, kwa sababu kila mtu ana nani yake. Ukija kwenye majukumu ya ndoa, kuna vitu fulani hivi ambavyo kidogo huwa havijakaa. Ukiwa unataka kujiendeleza kihivi kidogo unakuta kuna restriction. Kwa hiyo kama mimi naongea hivyo ujue na experience ya hivi vitu, na maana yake najua kitu gani ninachokiongea. Kwa hiyo nawapeni ushauri watu ambao bado hamjaingia kwenye hayo majukumu, vijana wote, hebu jaribuni kujitafakari. Kama unataka kufanya mambo yako, usome mpaka PhD mpaka wapi, soma kwanza, halafu kimaliza ndio ingie, kwa sababu ukiwa na familia tu concentration lazima ipungue, niamini mimi. Hiyo biashara yenyewe ukiwa unataka kufanya tu inakuwa ni shida. Kama tena ndo labda za mitandaoni ndo yani balaa tupu. Utashangaa mnakuwa mnagombana na mkeo au mumeo kila siku, anakuwa hakuelewi yani. Yani wewe inawezekana uko unaficha bwana mimi napanga hivi na hivi, lakini other side utaelewa, kwa sababu maisha jinsi yalivyo